Wanasema hallelujah, Hosanna to the Lord. Hallelujah, Hosanna to the King. Hosanna means praise. That is the name of praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. The Bible says the 24 elders that are worshiping God every day sing hallelujah, Hosanna. 24 elders and the four living creatures that are bow down before the Lord and say hallelujah. Oh! Hallelujah. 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 We bow down and worship you, Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. Sing hallelujah. We worship you. Ah, we worship you, Jehovah. My hallelujah belongs to you. Hallelujah belongs to you. Sing hallelujah. My hallelujah belongs to you. Jesus, hallelujah. My hallelujah belongs to you. Sing my hallelujah. My hallelujah belongs to you. Hallelujah. My hallelujah belongs to you. Say all the glory, all the glory belongs to you. All the glory, all the glory belongs to you. Say all the power, all the power belongs to you. All the power, all the power belongs to you. All the glory, all the glory belongs to you.
Baba, ombi langu ni kwamba at the end of the day we should sing with angels these songs. Kwamba hallelujah.
Ametupa amani jamani. Yesu ametupa uzima wa milele jamani. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mema, sitamuacha yeye.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha mimi.
Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yeye ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi,
Aliko Yesu, yote yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Aliko Baba, aliko Yesu, yote yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sema aliko Yesu, aliko Yesu, yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sema aliko Yesu, aliko Yesu, yote yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sema yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Yanawezekana. Kama yote yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sema yanawezekana. Yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sema yanawezekana. Yanawezekana. Kama yote yanawezekana. Aliko Yesu, yanawezekana. Sasa itembelee Yesu, tembelee, itembelee Yesu, itembelee. Fungua moyo wako sasa. Na mwambie Bwana, nitembelee. Nitembelee Bwana. Nitembelee Bwana. Bwana nitembelee. Kwa ibada yako Bwana. Sema nitembelee.
Nitembelee Yesu, nitembelee,
Niongoze Baba, uniongoze, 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 uniongoze Baba, sema uniongoze,
Uniongoze,
Unifundishe kunena Bwana, nifundishe njia zako,
unifundishe unifundishe Yesu,
vidole vyangu unifundishe Baba,
unifundishe Yesu, unifundishe, unifundishe Yesu, unifundishe.
nisaidie,
Nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie,
nisaidie,
nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie.
Tuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante, maana umekuwa mwema kwetu Bwana. Tunaliinua jina lako, maana umekuwa wa msaada kwetu. Tunaja mbele zako Bwana, tunaomba upate kutufundisha Bwana. Tufundishe mausia yako Jehova.
Mapenzi yako Jehova, tufundishe njia zako Jehova, tufundishe kukutumaini kila wakati, tufundishe kukutumaini katika maisha yetu, tufundishe kukuishia katika roho na kweli. Uhimidiwe, maana hakuna kama wewe Baba. Nitakapoenda kunena, Mtakatifu, nitumie kama chombo chako Baba, nipe neema itokayo kwako Baba, nipe ufunuo utokao kwako Bwana. Kila nitakalonena Baba, na liwe chemichemi katika maisha yetu, na liwe chanzo cha mwanzo mpya katika maisha yetu. Uhimidiwe, maana hakuna kama wewe. Uinuliwe, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia tu Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Salimia mwenzako, salimia mwenzako, salimia mwenzako. Mkaribishe kwa ibada ya leo. Amen. Asanteni sana waimbaji. Ningeomba muweze keti chini tuendelee kutoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naamini nyote mwazima katika Bwana. Karibuni sana katika ibada ya leo. Naomba kwa tena usalimie mwenzako, mkaribishe tu, mwambie karibu katika ibada ya leo.
Karibu katika ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaendelea mahali tuliachia kwa maono yetu ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja anakumbuka tulivyofundishwa na mtumishi wa Mungu wakati ule about the theme of the year. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moving to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa kwa ibada, naamini unakumbuka akitueleza kuwa Proverbs 4:18 ilivyokuwa inasema, the path of the just is like shining light that shines more and more to the perfect day. Bwana Yesu asifiwe. So akatueleza kwa upana na kwa marefu zaidi kuhusu kuenda katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo nimekuja kuongezea mahali pale aliachia. Tunataka tujue jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Topic yetu ya leo itakuwa the path of the just to the perfect day. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tulikuwa tunafundishwa tuliambiwa kuwa when moving to the next level inamaanisha you are dynamic, haukai mahali pamoja, unaondoka kiwango kingine unaelekea kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akatusomea Proverbs 4:18 ambayo inasema the path of the just is like shining light that shines more and more to the perfect day. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa njia ya mwenye haki ni kama nuru, ni kama mwanga ing'aayo kila wakati, inazidi kung'aa na kung'aa na kung'aa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inapozidi kung'aa zaidi, inang'aa to the perfect day, yaani inang'aa hadi inakuwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So we want to know about this path of the just that leads to perfect day. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujue kuhusu this path of the just that will lead us to the perfect day. Hii njia ya mwenye haki ambayo itatuongoza hadi siku ya ukamilifu, hadi siku ya utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba aliye na Biblia Kiswahili atusomee ndio tuelewe zaidi, tupate msingi. Proverbs 4:18.
Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. The path, akatueleza njia. Njia ni maelekezo yanayokupeleka mahali. Kwa hivyo this path of the just it shines. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali nuru inang'aa, Inamaanisha hakuna giza. It is not dim. It is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nuru imezuka mahali pale. Inamaanisha nuru ambayo iko pale si kwa uchache, bali ni kwa wingi zaidi. Kwa hivyo njia ya mwenye haki inafananishwa na nuru iliyozuka mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuru iliyozuka, giza likatawanyika, giza likaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So shining light, in shining light you can distinguish. Katika mwanga ambao unang'aa unaweza tofautisha vitu, unaweza tofautisha kizuri na kibaya, unaweza pata mwelekeo ya kuelekea. Alafu inasema this path that shines more and more. Bwana Yesu asifiwe. It does not just shine, lakini kadri unapoendelea kama mwenye haki unazidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kung'aa kulikuwa kidogo, unazidi zaidi. If the intensity was low, it increases. Bwana Yesu asifiwe. Increase in intensity of light. Kwa hivyo inaongezeka. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa wenye haki, kuwa watang'aa. Si watang'aa kwa siku moja tu, bali watazidi kung'aa kila siku kuchao, watazidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni kuwa uwe better every day. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Mapenzi ya Mungu ni kuwa uwe bora kila siku. Ule ubora ambao ulikuwa nao jana, uwe wa leo uwe zaidi kuliko wa jana, na wa kesho uwe zaidi kuliko wa leo, na wa kesho kutwa uwe zaidi kuliko hiyo siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa ile siku nyingine uwe zaidi. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. That is now moving to the next level.
Amen.
It is dynamic. Inamaanisha kuwa inakuwa, inaongezeka. Kuongezeka ndo kusonga katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Then inasema that shines more and more to the perfect day. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama saizi sasa inaelekea day. Wakati kuna day, giza huwa hakuna, unless conditions zingine zionekane. Bwana Yesu asifiwe. Unless eclipse ikuje ndio unaweza ona giza. But during the day, the light shines more and more. The intensity is more and more. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni mchana, hata ukizima hii mwanga maana ni mchana, ile light inapenyeza. Inapenyeza mahali ambapo haingeweza fika, inapenyeza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hakuwezi onekana kunaonekana. Hadi bedroom light hiyo inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukiasha bulb ya sitting room, bedroom zingine light haiwezi fika, lakini ya Mungu inaweza penyeza mpaka kule. So tunafananishwa kuwa njia ya mwenye haki yafaa inang'aa kila siku, inang'aa kila siku, and leading him to the perfect day, ikimwongoza kwa siku iliyokamilika, siku iliyokuwa na ubora, siku ambayo iko na neema, siku ambayo iko na kibali, siku ambayo iko na nguvu, siku ambayo ina ufanisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka washaini mwaka huu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanataka kesho yao iwe bora kuliko leo? Wangapi wanataka siku zao za usoni ziwe yenye neema na mafanikio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sote tunataka siku zetu ziwe bora. Sote tunataka siku zetu zijawe mafanikio siku za usoni. Unaposomesha mtoto wao una matumaini kuwa siku za usoni hatakuja afanikiwe. Hakuna mzazi umpeleka mwanawe shuleni akidhani kuwa huyu nampeleka lakini ataanguka tu. Kila mtu ana matarajio mema juu ya maisha yake. Kila mtu ana mipango mema juu ya maisha yake. Kwa hivyo njia ya mwenye haki inafananishwa na hivi. Walio wenye haki kuna njia ambao wanafaa wafate ndiposa wafikie hiyo siku njema. Kuna njia ambao wanafaa washikilie ndiposa wafikie kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunataka tujue hiyo njia. Kama sisi wenye haki tunataka tufanikiwe, ambao tunaamini Yesu, tunafaa tufate njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuwe na misingi gani? Mafanikio ni mengi, ila njia ndio inaamua mafanikio ni aina gani. Ndio maana inasema mwenye haki.
Maana kuna wengine wanafanikiwa lakini ndani hakuna haki. Kuna wengine wamejaa ufanisi lakini ukifata njia zake zenye amepata kama hata ni mali haimpendezi Mungu. Kuna wengine waliinuka ndio, lakini njia yenye walitumia si ya wenye haki, bali kama wenye haki tumewekewa mipaka. Si kila njia tunafaa tufate tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wale wanaua na wanaua ndio wapate mali, waibe mali wengine, si ndio? Na mwisho wa siku si wanafanikiwa. Si kuna wengine wanatumia magendo na wanafanikiwa. Lakini hapa tunataka tujue kama wenye haki waaminio, njia gani ndio yafaa tufate ndio viwango vyetu vibadilike? Njia gani ndio yafaa tufate ndio maisha yetu yabadilike? Njia gani ndio yafaa tufate ndio tubadilishwe, ndio tufikie siku iliyojawa na mafanikio na heri? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anatamania siku zake za heri ziwe za mafanikio, siku zake za heri ziwe za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuingie sasa kwa neno letu kwa ukamilifu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Biblia yako, tumejifunza mara mingi na tumesoma mara mingi verse, lakini Bwana anataka nene na wewe mwenye haki. Bwana anataka wewe mwenye haki unapofanikiwa na ufanikiwe kwa njia ya haki. Wewe mwenye haki unapoinuliwa na uinuliwe kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zijawe dosari, baraka zako zijawe kwa inasemekana ulifanya hivi na hivi ndio ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bali iwe yenye nuru, bali iwe yenye nuru, nuru ambayo inang'aa siku baada ya siku, nuru ambayo inang'aa miaka baada ya miaka. Na mapenzi ya Mungu ni kuwa hii nuru isiishe, bali izidi kuendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Izidi kuendelea zaidi hadi ufikie hatima yako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Biblia yako, naomba ufungue Deuteronomy chapter 28 verse 1. Hapo kuna formula ambayo Mungu anatuhakikishia tukifata hiyo formula tutafanikiwa. Tukifata hiyo formula kama wenye haki walioamini wanaompenda Mungu tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba aliyepata atusomee kwa Kiswahili.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na mifugo, maogeo ya ng'ombe wako na kondoo na wadogo wa kondoo zako. Litakubarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka hii juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayo.
Naomba ukomee 10.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, na utabarikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote duniani watakuonea na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa formula ya Mungu Ya kwenda viwango vingine. Nani bado anataka kwenda viwango vingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nione mikono. Lidhani labda wengine watapunguza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka twende viwango vingine. Tumepewa formula na Mungu hapa. Kuwa formula ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Formula wa wanaoamini, formula ya wanaomjua Yesu, formula ya wanaoamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tulianza na ile verse ya 4:18 Proverbs, the path of the just. Kwa hivyo wewe ambaye unamjua Mungu, wewe ambaye unamwamini Mungu, there is a certain path you have to follow. Kuna njia fulani ambayo yafaa ufate. Si kila njia itakupeleka katika baraka zilizo za kweli. Si kila njia itakupeleka katika baraka zinazompendeza Mungu, bali kuna njia halisi ya walioamini, bali kuna njia halisi ya wanaomjua Mungu, na tumepewa njia. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy 28 verse 1. Now it shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Now it shall come to pass. The situation you are, one day it will pass. Hiyo hali ambayo uko, kuna siku itaondoka. Hayo mapito unapitia, kuna siku utaondoka. Then pale inasema it shall come to pass. It's a condition. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kigezo. Yes, baraka zipo ndio, lakini kuna kigezo ambayo yafaa ufate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ndio unahangaika, unataka viwango vyako vibadilike. Labda kuna mapito unapitia, unataka viwango vyako vibadilike. Labda kuna level ambao umekaa muda mrefu, ndio nataka ziondoke hizo level, twende level zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini it shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What you are passing through, it will pass. Then it shall come to pass. Yale ambayo yako mbele itakuja itimie. Maono ambayo unabeba yatakuja yatimie. Ndoto ambazo unazo zitakuja zitimie. Bwana Yesu asifiwe. It shall come to pass. Then inasema if you diligently obey the voice of the Lord your God. Nyingine inasema if you diligently hear the voice of the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. So inasema if thou shalt diligently hear unto the voice of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. If you want your level to change, if you will do this and this, it will change. Unataka viwango vyako vibadilike hadi ufanye haya na haya na haya. Bwana Yesu asifiwe. That is a condition you are given. Tunataka viwango vyetu vibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tubadilishe viwango vyetu. Kila mtu anataka, lakini unaambiwa kwa viwango vyako kubadilika ni lazima ufanye haya na haya. Ni lazima ufanye uamuzi wa kufanya hili na hili. If Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka shuleni nilikuwa naambiwa if. If inamaanisha yani, if inamaanisha lazima ufanye kitu fulani ndio upate kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye jambo fulani ndio upokezwe jambo fulani. Kwa hivyo inasema if you diligently hear the voice of the Lord your God. If inamaanisha possibility, potential of happening is there. It is possible. Nothing is impossible. But if you hear the voice of the Lord your God, ukiamua kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, Bwana Yesu asifiwe. Na si kusikia tu, maana kuna sauti nyingi, kuna masauti mingi, lakini lazima utege sikio, lazima usikie ya Bwana ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia mingi utaambiwa. Wengine watakwambia ukienda kwa waganga utafanikiwa. Wengine watakwambia ukifanya hivi ndio utafanikiwa. Hayo ni masauti. Masauti mengine si ya Bwana, lakini kuna sauti ya Bwana. Tamani kusikia sauti ya Bwana leo. Tamani kusikia Bwana anasema nini, maana Bwana huzungumza. Bwana huzungumza.
Yes.
Huzungumza na walio tayari kusikiza sauti yake.
Kweli.
Bwana anaweza kuwa anazungumza na wewe, lakini hauko tayari.
Kwa hivyo hapa inamaanisha you have to be ready. You have to keep the foundation.
Amen.
Lazima uwe tayari kusikia sauti ya Bwana ni gani, maana si kila sauti ni ya Bwana, kuna zingine ni ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hata si kila ndoto ni ya Bwana, ndoto zingine ni ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anazungumza kupitia neno, anaweza kuzungumza kupitia ndoto, anaweza kuzungumza kupitia watu. Mtu anaweza kuona tu, kumbe Bwana yuko ndani yake anakuambia usipande hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikiaga hayo maneno? Nilikuwa nataka nipande hiyo gari, lakini roho yangu ilikuwa nzito. Najaribu niende kule lakini siwezi. Ikabidi nisiende. Baadaye unasikia ile gari ilipata ajali kule. Oh, iliua watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni Bwana alikuwa anazungumza na wewe. So inasema if you diligently pay attention to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini. Kwa hivyo Bwana ako tayari kutendea watu walio makini, wanaomakinika na mambo yake, ndio anaweza badilisha viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kumakinika kusikia kutoka kwa Bwana? Je, uko tayari kumakinika? So sauti ya Bwana tunaweza kusikia kupitia neno, kupitia watu, kupitia maombi, kupitia ndoto, visions. We can hear the voice of the Lord through guidance. Sometimes Mungu hutumia watu wanakuzungumzia, wanakuzungumza na wewe. Yafaa uangalie kama ni sauti ya Bwana isikie. Lakini mara mingi sauti ya Bwana hatusikiwi. Tunasikiza zetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa kupuuza tu. Nisipofanya si bado mambo itaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes God is speaking to you, but you have to pay attention. You have to heed. Lazima umakinike.
Amen.
Kumbe Mungu anataka watu ambao wanamakinika, ambao akiwaita wanamakinika, ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepewa formula. Tunataka viwango vyetu vibadilike. Jambo la kwanza, if we diligently hear the voice of the Lord, our levels will change. Our situations will change. Bwana Yesu asifiwe. If we diligently, careful listening. Hiyo ndio diligently. Bwana Yesu asifiwe. Haujaipata mahali kuna labda usiku unasikia kama kuna nduru mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna makelele mengi kuvuruta, na huyu anaweza kuwa nani anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Umesikiza watu ambao wana whisper. Watu wanapo whisper wao wanaongea sauti ya chini. Ukitaka wasikize lazima uwe na makini, umakinike zaidi. Unaanza kujaribu, unajaribu papasa hizo sauti. Hii neno inaweza kuwa iliunda hili, hii inaweza kuwa labda alikuwa anasema hii. Bwana Yesu asifiwe. But the more you pay attention, the more you get the clearness. Bwana Yesu asifiwe. So also God wants us to always pay attention in his things. Mambo yake anataka tuwe watu wa kumakinika. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kumakinika. Tunavyoomba tumakinike. Tunapomtafuta tumakinike. God is not ready to work with careless people. Bwana Yesu asifiwe. He wants careful people. People are diligently hearing his voice. Bwana Yesu asifiwe. So inasema, hear diligently the voice of the Lord thy God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema Lord thy God, yaani anakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mabwana wengi, lakini anasema Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna mabwana wengi, mabwana wengine wanakupoteza, lakini lazima utafute sauti ya Bwana Mungu wako.
Kweli. Amen. Amen.
Si kila miungu ni Mungu. Zingine zina camouflage, zinaingia hata kanisani. Tulikuwa tunafundisha spirit of Antichrist. Wajua zina camouflage, inaonekana ni ya Bwana, kumbe imepakwa tu gold juu, lakini si gold ndani. Kwa hivyo you must be diligently hearing the voice of the Lord. You must diligently hear the voice of the Lord. You must be able to distinguish which is the voice of the Lord. Who is God? Hizi nyakati za mwisho
Si kila sauti ni ya Mungu. Sauti zingine ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani siku hizi kuingia makanisani anatumia si wenyewe, anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utege sikio ujue hili sauti ni ya Mungu ama ni ya miungu. Ndio anasema you must diligently, you must pay attention to which is the voice of the Lord. You must distinguish which is the voice of the Lord, because not all voices are from God. Kuna ndugu alikuwa anatupea ushuhuda siku moja, wageni walikuja kwake watumishi, wakaanza kumtabiria hapa kuna sijui nini nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sauti zingine hata si za Mungu, lakini yeye akasikia sauti akasema hapana, hii si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo dunia inapotea kwa sababu tunasikiza kila sauti. Sauti zingine ziko pale tuangamiza. Si Yesu alisema siku za mwisho watafanya miujiza, watafanya makuu? Si alisema hivyo? Watashusha moto kutoka mbinguni wakidai mimi ni Bwana, na kumbe si mimi, kumbe kuna bwana wao mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. So you must diligently distinguish which is the voice of the Lord. Watakaosikia kwa umakinifu sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Lord thy God, akahakikisha Bwana Mungu wako. Yaani si kila bwana, si bwana mkuu tu, bali Bwana Mungu wako. Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu wako wewe aliyekuumba, unayemtumaini, unayemwamini, anataka usikie sauti yake, anataka usikie sauti yake, anataka usikie anasema nini, anataka usikie mausia yake. Ukifanya hivyo, viwango vyako vinakaribia kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Then inasema, if thou shalt hear diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day. Bwana Yesu asifiwe. Hearing is not enough. Mara mingi Mungu anazungumza na sisi, tunasikia sauti ndiyo, tunajua anataka nini ndiyo, tunajua anasema hivi ndiyo, but we fail somewhere. Yeah, we are in the good channel, tunaendelea vizuri ndiyo, lakini tunaanguka kwa sababu gani? Mbona viwango vyetu havibadiliki? Tumesikia sauti ya Bwana kupitia neno, tumenenewa na mandoto, tumenenewa na maono, tumefundishwa, tumehubiriwa, tunatabiriwa, yote tunafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata saa ingine tunawekewa mikono na miguu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia ndio, but the plan of God is once you hear his voice, you have to take a step forward. You have to observe. Bwana Yesu asifiwe. Kuobserve ni kunotice. You must notice there is something there. Lazima utambue kuna jambo anataka. You must be watchful. You must study. You must monitor with focus. You must follow. You must comply. You must adhere to the rules. You must collect data. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa shuleni tulikuwa tunaambiwaga observe. Observe the diagram above. Walikuwa wanasemaga hivyo ama below? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatuambiaga above ama below? Observe the diagram below. Ukiambiwa hivyo tayari kuna kitu unapanda kwa akili yako. Kitu inakwambia first thing, there is a diagram. There is something hidden there. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kuna kitu ilichofiche mahali pale, lazima nimakinike. Yaani anakuambia wewe makinika, makinika, observe, take care. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema and observe. Kama niyo diagram ukienda pale unaangalia, alafu mwalimu anakuambia have you noticed something? Bwana Yesu asifiwe. Ama si ndio tulikuwa tunaambiwa hivyo. Alafu anakuambia have you noticed something? Kuna kitu umeona pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ndio vingine vinaonekana, lakini vingine havionekani. Ni lazima uchukue muda wako, uchunguze, uangalie, utambue, ufafanue. Ni nini hili? Ni nini hiki? Bwana Yesu asifiwe. Then you observe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa sometimes tukiambiwa observe, unachukua hiyo kitabu unageuza hapo kidogo hivi, labda utaona tofauti. Saa ingine unageuza hivi, maybe utaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. The more unaangalia, the more unapata ufunuo. Kwa hivyo kuna ufunuo ambayo Bwana anataka kuonyesha, ndiposa anakwambia angalia kwa makini, angalia hizi sheria kwa makini, angalia kwa makini. Ukiangalia kwa makini, Bwana Yesu asifiwe. Ukimakinika, kuna kitu Bwana anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu observe haitoshi tu, bado anaendelea akisema nini pale chini? Tuko pamoja? Haya, after observing you do what then? Observe and do all his commandments which I command thee this day. Bwana Yesu asifiwe. Observe and do. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka kwa viwango vyako kubadilika, unahitaji matendo, imani iliyojawa matendo. Maana imani huja kwa kusikia. Umesikia ndio, umetega sikio, umeobserve ndio. Chenye Bwana anataka ufanye, take a step ahead and move on. Take a step ahead. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viwango kubadilika, si inamaanisha you are taking a step ahead? Si kweli? Inamaanisha mahali ulikuwa unaondoka unaenda kwengine, si ndio? Kama darasani ukiambiwa you are promoted, Bwana Yesu asifiwe. You cannot be promoted and you stay in the same class. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa umepokea promotion, inamaanisha ile kiwango ulikuwa, kama ulikuwa class 1 unaenda 2, na kama ulikuwa 2 unaenda 3. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema kuwa uliambiwa you are promoted and you still remain in the same level. Bwana Yesu asifiwe. Your level has to change. So when you observe and do and move on and move forward. Bwana Yesu asifiwe. And do inamaanisha action. Unaanza kuperform sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa perform, unaanza kuperform. You start executing. You take action. You carry out that task. You act. You make or you create. You become productive. Bwana Yesu asifiwe. Kama you are not productive, you begin producing. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa uzalishi, unaanza kuzalisha. Kama ulikuwa una matunda, matunda yanaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema you do all, si nusu nusu, ufanye yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wajui sheria za Bwana hapa? Wangapi wajui sheria za Bwana? Naamini kila mmoja anajua. Kwa hivyo inatuambia and do all his commandments. All. Si nusu nusu, si kuomba nusu nusu, yote. Kama ni kufunga, yote. You do all his commandments. You do everything as he has commanded. Bwana Yesu asifiwe. So you have to do all. And when you do this, ukifanya hivi, itakuwa umepata formula ya kuenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi. Si umejua formula ni gani? Si Bwana ametupatia formula. The path of the just to the perfect day. We want a perfect day. We want a day full of grace. We want a day full of anointing. We have to follow this path. This is the only path of the just, to observe and to do all the commandment of the Lord, to follow God in totality, to obey God in totality. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki tumtii nusu nusu, tubague, hapana tii, hapana hii. Bwana Yesu asifiwe. God does not compromise. Anataka ukiamua kuwa moto na ukuwe moto. Kama ni baridi, wacha ijulikane ni baridi. Ndio maana anasema you do all, everything as he has commanded you to do.
Ukisikia sauti yake akikwambia, wewe ndugu, enda mlimani ukaombe, acha kubageni. We amka na we uende, maana ameamrisha. Akwambia, ndugu, leo nataka utoe zaka. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kubageni Bwana, oh sijui Bwana nini. Anataka ufanye vile aliamurisha. Ndio maana tumeambiwa, tulianza na kusema kwa wale wanaingia, tulisoma Proverbs 4:18, theme yetu ya mwaka, the path of the just is like shining light that shines more and more to the perfect day. So hii ndio njia ya walioamini kufikia ufanisi wao, ni kuwa wafate Bwana kwa ukamilifu. Njia zako zing'ae kila siku, kila siku izidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Ing'ae zaidi na zaidi. Kadri miaka inapozidi kwenda, you become better. Kadri miaka inapozidi kwenda, you become best. Kadri miaka inapozidi kwenda, you become best of the best. That is the plan of God. And God only needs one thing from you. Anahitaji kitu moja tu kutoka kwako. Kitu gani hicho? Obedience. Obedience is better than sacrifice. Na hiyo tunajua verse. Obedience is better than sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Once you obey God, He is able to change your standard. He is able to change your classes. He is able to bless you. Bwana Yesu asifiwe. Kwani moving to the next level, what does it mean? It means inamaanisha kukutana na baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuna baraka zinatungojea pale ambazo tunazihitaji, na hizo baraka kuzipata ni sharti tufanye uamuzi, na uamuzi tumepewa kwa Deuteronomy 28 verse 1, that if you diligently hear the voice of the Lord, maono yako it will come to pass. Hiyo school fees umeng'ang'ana nayo, utakuja upate, maana tumehakikishiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sauti yake mwenyewe, si sauti ya kila mtu, bali sauti ya Bwana Mungu wako, yeye aliye Mungu wako, ambaye ni mwaminifu, ambaye fedha na dhahabu ni zake, ambaye utajiri ni wake, ambaye mali ni yake, ambaye asiyeshindwa, anayeweza yote. Ukisikia sauti yake na kuitii na kuifata na kuitimiliza na kufanya kadri anavyoamini, oh, kuna jambo Bwana atafanya. Bwana atafanya jambo katika maisha yako. Bwana atatenda jambo jipya, atakupa siku mpya, siku ambayo ni perfect day.
Amen. Kweli.
Perfect day inamaanisha siku ambayo inang'aa, siku isiyokuwa na magonjwa, siku isiyokuwa na msoto, siku isiyokuwa na mahangaiko, siku isiyokuwa na hivi vitu vyote ambavyo tunahangaika navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vyote ambavyo tunahangaika navyo, kumbe tunaweza vipata. Hizi baraka za Bwana kumbe ni sehemu yetu, lakini Bwana anahitaji nini kutoka kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi watu tunaongea, tunaambia Bwana, Bwana nataka nyumba, Bwana nataka ploti, Bwana nataka gari, Bwana nataka ndege, lakini tunafeli mahali, tunakosa kusikia sauti yake, tunakosa kusikia. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, na kusikia tu, si kusikia tu, bali kwa bidii. Yafaa uongeze bidii kwa kusikia sauti ya Bwana. Yafaa utege sikio kwa makini usikie sauti ya Bwana. Oh, onyesha bidii yako nawe. Kuwa uko tayari. Bwana anataka watu ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia kwa bidii na kutenda kadri anavyoagiza, his commandments, anasema endelea chini uone. Hebu angalia hiyo formula. Hiyo formula imebeba makubwa, makubwa usiyoyaweza wewe. Umetafuta njia mingi, mashortcut, mikato, mara magendo kuongana. No, lakini kuna perfect way of God for you who are saints. There is a perfect way. Kuna njia halisia ya Bwana ambayo anataka wewe ambao unaamini ili uweze kufata. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo njia ni moja, kushika sheria za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kushika tu, bali anataka ushike kwa ukamilifu, kwa utimilifu.
Amen. Amen.
Yaani unashika na unatimiza. Ndio maana ya utimilifu.
Unashika na unatimiza kwa utimilifu, kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is not compromised. Hataki nusunusu, anataka full bread kutoka kwako. Hataki quarter, hataki nusu, anataka wewe ulivyo hivyo. Because you are his temple, he wants you whole. Anataka wewe na biashara yako, wewe wajomba zako, wewe na kila mtu kwenu. Hakutaki nusunusu. Hati mguu nyingine iko kwa Yesu, nyingine iko huko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka wewe kwa ujumla. Praise God.
Amen.
Oh, kumbe Mungu ana mapenzi makuu juu ya maisha yetu. Kumbe Mungu ana makusudio makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then naomba nisomee, ama acha nisome kwa ajili ya muda. Which I command you today, that the Lord your God will set you high above nations of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia thawabu ambayo inakuja kwa wale ambao wanasikia sauti ya Bwana kwa bidii. Angalia thawabu ambayo inakuja kwa wale wanatenda makusudio ya Bwana. Angalia thawabu ambayo Bwana ameweka kwa wale wako tayari kusikia, kutenda na kutimiza kulingana na mapenzi yake. Anasema kuwa atakuweka juu, juu ya ulimwengu wote, juu ya dunia yote, juu ya nchi zote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kiwango yako ibadilike tu, itoke kidogo stock 5,000 iende 10. Kumbe Mungu hataki hivyo. Mungu anataka hiyo yako hiyo inatangazwa kwa magazeti. Wakianza kusoma forex, wanasema the stock market si ya Safaricom sasa, sasa ni ya biashara yako. Stock market yako imetoka 0.1 sijui ngapi, ime increase plus 0 point sijui ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hizo zinakuwa biashara za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anataka kuweke kiwango cha juu, lakini umejipimia mwenyewe ukajiwekea viwango vya chini, ndiposa usongi. Anataka vile viwango bora zaidi ndio vyako wewe ambao uaminie. Lakini tumepotea wapi? Tumekosea wapi? Kumbe tumeacha kusikia sauti ya Bwana Mungu wetu.
Amen.
Tumewacha kutenda kadri anavyoagiza.
Amen.
Tumewacha kutimiliza kwa ukamilifu. Tunafanya nusu nusu. Kama ni maombi tunapiga kuota. Kama ni kufunga mimi naenda 5, hizi zingine siwezi. Tunafanya nusu nusu. Lakini sauti ya Bwana Mungu wako ni kuwa utimilize kwa ukamilifu.
Yes.
Jaribu Mungu kwa hilo uone.
Amen.
Jaribu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufikie kiwango tuwe tunajaribu. Tunasema Bwana, sauti ya Bwana imesema hivi. No compromise. Ndio mara mingi tunasemaga neema.
Amina. Amen.
Tunatumia neema vibaya. Tuna compromise.
Amen. Amen.
Ati neema itatubeba. Neema inafanya na walio tayari.
Kweli.
Neema inataka discipline.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu mapenzi yake ni kuwa ukisikia sauti yake, sikia kwa umakinifu. Observe. Take your time. Fanya uamuzi.
Aha.
If inatumika ku make decision. If you do this, I'll give you this.
Come.
Kama utafanya hili, nami nitakupa hili. Mara mingi tumekuwa watu wa kutaka, Bwana nipe gari, Bwana nipe nyumba, Bwana nipe yoo, lakini hatusikii sauti ya Bwana anasema nini. Tunataka tupewe, lakini mwenye anatupatia tumtaki. Tunataka ndiyo, lakini yeye hatumtaki. Ndio maana hatupati. Maana tumemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi ya Mungu tumfate, tusikie sauti yake kwa bidii, tutende kadri anavyoagiza. Anasema kuwa nitakuweka juu, juu ya manchi, juu ya mataifa. Advertisement yako itakuwa inafanya kwa Al Jazeera. Una advertise biashara yako kwa Al Jazeera. CNN ndio inafanya advertisement yako. Maana tu ulifanya kitu moja, ulisikia sauti ya Bwana Mungu wako akakuweka juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu anaweza tuweka juu. Kwani wale ambao wako juu walizaliwa na miguu 5? Walizaliwa na mikono 10? Hapana.
Sauti fulani walisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mapenzi ya Bwana kwako wewe, anataka mataifa ijue kuwa kuna Mungu wa kweli, kuwa Mungu anaweza bariki, kuwa Mungu anaweza inua, na ni kwa wale tu ambao wanasikia sauti yake, kwa wale tu wanaomtii, kwa wale tu wanamfuata kwa ukamilifu na utimilifu.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo verse ya mwisho inasema, "He will set you above all nations of the earth." Ama mimi naona vibaya? Above all nations of the earth. Not Kenya alone, not East Africa alone, not West Africa alone, not Africa alone, not Asia alone. Bwana Yesu asifiwe. But above all nations in the continents. Juu ya mataifa yote duniani hatakuweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watumishi wa Mungu, Mungu aliweka juu, hata wengine tunawajua. Mpaka ukienda wapi, ukisema tu mtu fulani, oh, ukisema Joshua Selman, ukisema Monroe, mtu anasema, "That is a man of God." Bwana Yesu asifiwe. But he started somewhere. Mara mingi tunataka ufanisi, but we don't want the formula. There is a formula as saints we must abide by. Kuna formula lazima tufate. Bwana Yesu asifiwe. Ndio viwango vyetu vibadilike, maono yetu yatimilike. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema, "And all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God." Hey, kumbe baraka zitakuja, zitatupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Umekimbia halafu ukasikia huyu jamaa alini overtake. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mtu alikuwa nyuma, akatoka kule nyuma akanifikia, baada ya kunifikia na akanipita nikiwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nyuma yake, namuona kwa kule mbele anaenda. Kwa hivyo Mungu anataka tubariki baraka ambazo zinapitiliza viwango vyetu, baraka ambazo zinapitiliza yale uliyoomba. Ndio mapenzi ya Bwana. Kuna baraka nataka kubariki nayo ambayo inapitiliza ile target umeweka mwaka huu. Hiyo target ya kupata ploti, Mungu anataka kubariki na maploti. Target ya kununua ploti ya kanisa, kumbe Mungu anataka atubariki mpaka tujenge, tuinue, tujenge, tuweke vyombo, tuweke kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuvuruta, because you obey the voice of the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka baraka ambayo inapitiliza? Nani anataka baraka ambayo inapitiliza viwango vyake? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuambia hapo, because you obeyed the Lord your God. Kwa hivyo kumbe kwa utiifu wa Bwana kuna baraka ambazo zinapitiliza viwango, kuna neema ambayo inapita viwango ambavyo tuko. Kumbe yale ambayo tunaomba yatoshi tu, kumbe mapenzi ya Mungu ni makuu. Ndio maana anasema, "I know the plans that I have for you, plan for you to prosper and not to perish." God has a good plan for you, but you must be obedient. You must follow him in completion. You must. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua if inamaanisha must, yaani lazima, by force and by fire. You want, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 3 inasema, "Blessed shall you be in the city and blessed shall you be in the country." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabarikiwa mijini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. For example, hii kampuni ya hii natumiaga hii ya simu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanauzaga credit mpaka mashambani. Hata ukienda mashambani wapi, utapata credit inafika huko. Hata ukienda wapi, network utapata imewekwa mpaka mahali mashambani. Bwana Yesu asifiwe. So unaambiwa network yako haitashika town peke yake, bali network yako itakuwa hadi mashambani. Hata kule mashambani baraka zako zitakuwa huko. Kama ni kwa ukulima, huko ndani. Kama ni kwa mifugo, huko ndani.
Ukija kwa magorofa mazuri mazuri, wakianza kuhesabu humo ndani, wakianza kuhesabu watu walioinuliwa na Bwana huko ndani yao, wakienda dunia nzima waangalie, unapatikana miongoni mwao. Kwa sababu gani tu? Ulisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na ukatenda na ukatimiliza. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Then verse 5 inasema, 4 inasema, blessed shall be the fruit of your body, the produce of ground, and the increase of your herd, and the increase of your cattle, and offspring of your flocks. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mimea, kama ni mifugo, utabarikiwa. Of your body. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako hawatakufa na dawa za kulevya. Watoto wako hawatakuwa kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wajua wengine wamebarikiwa na kila kitu, lakini watoto wanasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wanakosa amani. Kumbe Bwana anasema atabariki hadi uzao wako. Uzao wako utakuwa manufaa mbele za Bwana. Wanao hatahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wanao hatakuwa kutajwa tajwa kwa mabaya, bali itakuwa ni mazuri. Maana baraka chimbuko lake ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wajua level yetu kubadilika inamaanisha hadi kizazi chetu kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukifanikiwa wewe, watoto wako pia watafanikiwa, maana walipata msingi mzuri. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hiyo misingi ambayo unaweka leo itabeba hadi jamii yako, itabeba watoto wako, kama ni wajomba itawabeba wote. Oh, the fruit of your body. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wako utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona kuna watu wamebarikiwa mpaka uzao. Huyu mtoto alizaliwa akapata hapo ndege iko tu hapo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajuaga ndege ni yao tu. Hajui kumbe kuna mtu mahali alitoa jasho. Hajui kumbe kuna mtu mahali alikadiria maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine wakizaliwa wanapata magari, wanapata kila kitu iko tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka unasema huyu naye aki natamani ningezaliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mistake ingefanyika ningekuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna uzao ambao uliwekwa. Kumbe hizi baraka za Bwana zinaweza kupitiliza wewe, ziende hadi kwa wajukuu, ziende hadi kwa vitukuu, ziende hadi kwa vilembekweza. Kwa sababu ya wewe tu mtu mmoja unaweza badilisha dunia nzima, unaweza badilisha kikao kizima, unaweza badilisha jamii nzima, maana umesikia sauti ya nani? Hey, watu wamenyamaza.
Sauti.
Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Blessed shall be your basket and your canning barrel. Naomba mmoja asome kwa Kiswahili. Kizungu kigumu kidogo. 5.
Inasema, blessed shall be your basket and your kneading trough.
Kiswahili.
Inasema, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha hutapungukiwa. Kapu lako halitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautahangaika kwenda kufanyia kazi chakula, maana kapu lako litakuwa limejaa. Kama ni chakula, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara mingi ukifuatilia level mingi ambayo tuko, tunafanya kazi ili tupate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate cha kuweka ndani, maana ndio basic number 1. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kuwa blessed shall be your basket will be full. Yani kapu lako halitapungukiwa, kapu lako litajaa tele, kapu lako halitakosa chakula. Ukisoma verse 5 6 inasema blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. So when you come in, you'll be blessed, and when you go out, you'll be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mahali hata mtu fulani amekuja, utasikia mtu fulani amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kule, wewe ndio ulikuwa umeenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Unapewa kondoo, unaambiwa hii mbuzi nimekupea. You are coming in and you are going out. Yaani mahali popote unapoenda, hizo baraka zinakuandama, hazikuachi pale mjini peke yake, hazibaki mashambani peke yake. Kila uendapo hizo baraka zinakuandama kwa sababu umelisikia tu sauti ya Bwana Mungu wako. Verse 7 inasema, the Lord will cause your enemies who raise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. Your enemies. Maana katika kila baraka huwa ina attract maadui. Kuna wale walikuwa wanakupinga pinga, kuna wale walikuwa wanataka hiyo nafasi lakini hawakupata, ukapata. Biblia inasema he will cause them to be ashamed in front of you and he will disperse them in seven ways. Watakapokuja, watakapoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kuwa atawasambaratisha kwa njia saba. Walipokuja na moja, atawasambaratisha kwa njia saba. That means he'll bring confusion to them. Bwana Yesu asifiwe. Mipango aliyokupangia inakuwa confused. Walipanga kuwekea sumu, wakati anataka kuwekea sumu, mmoja anakuja anakuambia hapana, anakiri mwenyewe, nilikuwa kwa kile kikao, wamekupangia hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaepuka hiyo sumu. Walikuwa wamepanga walete competition ya kukuondoa kwa biashara, lakini hapana, Bwana anasababisha tarifu zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo tu yanabadilika mpaka unashangaa ilikuwa aje.
Kweli.
Kumbe ni Mungu anakupigania, kumbe ni Mungu anakushindania, maana umefanya uamuzi moja ya kusikia sauti yake kwa bidii na kutenda kulingana na vile alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. He will separate them in seven ways. Watakuja kwa moja lakini watagawanyika. Mipango yao inasambaratika na wewe unazidi kwenda mbele. Watakuwekea mitego lakini utapita, maana mipango yao inasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Number 8 inasema, the Lord will command the blessing on your storehouse and in all who which you set your hand, and he will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mashamba mengine hauna, lakini Mungu anaenda kukupatia. Anasema atakubariki kule, in those store atabariki, hautapungukiwa hizo siku za usoni, maana baraka za Bwana zimekuzukia, maana neema ya Bwana imekushukia, maana nguvu za Bwana zinakuangazia, maana ulifanya uamuzi ya kusimama katika njia yenye nuru, njia iliyojawa na nuru. Kila siku, kila siku unazidi. Namba 9 inasema, the Lord will establish you as a holy people to himself, just as he has sworn to you, if you keep the commandment of the Lord your God and walk in his way. Ukifuatilia unapata tunakumbushwa kila wakati. Yes, you want this, but first keep the commandment of the Lord your God. The commandment of the Lord your God. Yaani kila wakati anakukumbusha. Ukifuatilia, na hapo unasoma ukifuatilia, utapata kila mahali akimaliza anakuambia if you keep that commandment, if you obey. So if you continue keeping this commandment, anasema kuwa he will establish you as a holy people. Kwa hivyo Bwana atakutambua kama watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mwenyewe atatambua wewe ni mtakatifu wake. Hautakuwa unaenda unaambia Bwana nilifanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Oh Bwana nilinunua mic. Oh Bwana nilifanya. No. Yeye mwenyewe anakutambua wewe. Anasema ninaye mwanangu mahali pale anayenitumaini na kuniabudu kwa roho na kweli, maana mwenyewe anakutambua. Yaani inamaanisha anakujua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni rais, yani rais anakujua personally. Ako na identity yako. Kama ni conduct ako nazo zako. Kwa hivyo inamaanisha Mungu naye atakuwa anakujua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si ati anajua wengine ndio aseme huyu ndio nani, hahitaji explanation. Atakujua wewe mwenyewe kwa jina yako, kwa matendo yako. Si uende ujitetee, bali yeye mwenyewe atakutambua wewe. Atasema this is my holy people, this is my holy one, huyu ni mtakatifu wangu. Kama vile Ayubu, si Mungu mwenyewe alimtambua.
Kwa hivyo Mungu naye atakutambua wewe. Verse 10 inasema, then all people of earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa ulimwengu watakushangaa na watajua kweli huyu ni wa Mungu. Hata mapepo mengine atakuogopa, maana anajua huyu anabeba Mungu wa kweli. Huyo sio wa kujaribiwa. Huyo sio wa kujaribiwa, maana Bwana mwenyewe anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Verse 11 inasema, and the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your ground, in the land of which the Lord swore to your father to give you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuondoke kwa marenti, tuingie kwa maploti yetu.
Amen.
Kumbe kuna shamba ambayo Bwana analiandaa kwa wale waaminio.
Yes.
Kuna shamba ambalo analiandaa. Kwa hivyo anasema kuwa hiyo shamba ambayo anaandaa kwa ajili yako atakupatia, anakuandalia saizi. Wakati unamuomba, wakati unamtafuta, kumbe ni maandalizi anakufanyia wewe. Ni wewe tu uendelee kumtii na kumshikilia kwa bidii. And the Lord will grant you plenty of goods. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unataka sijui nini, unataka hii, unataka hii. Hiyo yote anasema atakupatia wewe. He will grant you plenty, not few but plenty. Atakujazilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha kuwa itakuwa unachoomba Mungu hataki explanation, ati akikupa labda itaenda kupoteze, akikupa leo labda utamwacha. Ako na uhakika na wewe kuwa huyu nikimpa hata niacha, maana tayari alisikia sauti yangu na akanitii na ametia bidii na amekaza. Bwana Yesu asifiwe. So anasema, and the Lord will grant you plenty of goods. Plenty. Not a few, but plenty. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kazini tunaendaga kutafuta. Wengine tunatafuta pesa tupate maploti, wengine hauna kochi, wengine hauna TV, wengine unaenda unaona school fees, wengine unaenda utaka usaidie sijui nani. Lakini Bwana anasema all these goods, haya mazuri yote yeye mwenyewe atakupa, yeye mwenyewe ataachilia juu yako. 12 inasema, the Lord will open to you his good treasures, the heaven, to give the rains to your land in season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. So mapenzi ya Bwana ni kuwa si tusikuwa ombaomba. Mapenzi yake ni kuwa si ndio tuwe tunakopesha. Si ndio tuwe tunakopesha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tuwe premier sasa. Wanakuja kwetu ndio tuwape. Bwana Yesu asifiwe. So he shall lend. We shall lend to many nations. The Lord will open to his good treasures. Bwana Yesu asifiwe. Treasures ni thawabu. Treasures ni vitu vya thamana. Kwa hivyo Mungu ataachilia vitu vya thamana juu ya maisha yako. Ataachilia baraka, si baraka tu, bali vile vina uthamana. Vile ambao ukiambiwa thamani yake, kila mtu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama juzi nimeona Kenya kuna gari fulani imenunuliwa. Kuna mtu alinunua gari fulani. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya hiyo gari inafanya kila mtu anafuata angalie gari na ni gani. Maana iko na thamani fulani. Iko na thamani fulani ambayo hakuna. Kwa hivyo anasema ataachilia vitu vya thamani kwa mikono yako. Mikono yako itakuwa inabeba vitu vya thamani, si vitu fake fake, bali vitu original original ndio vyako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameachilia vitu vya thamani. Vitu vya thamani. Is good treasures the heaven to give the rain. Kumbe treasures zingine hauwezi pata humu duniani. Ukienda kwa akili zako huwezi pata, bali ni mbingu yenyewe iachilie, bali ni Mungu afungue mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ataachilia mvua juu ya shamba lako. Yaani inamaanisha hiyo shamba unalima, kama niyo biashara, kuna mvua ya baraka ataachilia ifate hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mvua ya baraka ambayo itamiminika. Kwa hivyo atakubariki mashambani na mijini na kila mahali. Verse 13, and the Lord will make you head and not the tail. You shall be above. You shall be above only and not be beneath. If you heed to the commandment of the Lord your God, which I command thee. Kila mahali inamaliza hivyo. If you obey. So if you obey, you shall be above and not bottom. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mkia. Kila wakati wakihesabu watu mkia mkia, namba wanaitaka aje namba lushembe, wale wanavuruta kule nyuma, hautakuwa among them, but you shall be above. You shall be the head and not the tail. Verse 14. So you shall not turn aside from any of the words which I command to thee this day, to the right or to the left, after other god to serve them. Bwana Yesu asifiwe. Tasomea hapo mwisho. Kwa hivyo ukiangalia condition ya mwisho, maana baraka za Bwana zinakuja juu yako, maana neema ya Bwana inaenda kuachiliwa juu yako wewe ambao unamwamini Bwana. Bwana anasema nini? Anasema mwisho 14. 14 anasema, so you shall not turn aside from any of the words which I command you this day, to the right or to the left, to go after other gods to serve them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema kuwa maana baraka ataachilia, neema ataachilia, milango atafungua. Anasema na usigeuke. Never turn left or right. Usiache sheria zake. Uendelee na uzidi zaidi. Uendelee maana ameachilia hiyo neema. You shall not turn aside to other gods. Usigeukie miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi tunataka baraka za Bwana, tunaziita baraka za Bwana zinapokuja, neema inaposhuka, mlango wa neema inaposhuka, tunapoona mafanikio inakuja, kama ni biashara stock inaongezeka, kama ni fedha, fedha haina break, inakuja kila wakati, left right inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo adui naye anakutafuta wewe. Hapo ndipo adui anataka kuondoe kwa Bwana. Hapo ndipo adui kumbe anajipanga, maana umerelax. Ukirelax na shetani anaingia. Ndio maana Mungu anakuambia never turn to the left or the right, but stick to his word. Hata baraka za Bwana zikija, wewe endelea kumtumaini Bwana, wewe endelea kumuishia Bwana, maana ukiendelea kumuishia baraka zitazidi kuendelea.
Amen. Amen.
Ndio maana tulianza kwa kusema Proverbs 4:18 that the path of the righteous shall shine more and more. So the purpose of God is that you shine more and more.
Amen.
Ung'ae zaidi na zaidi na usiondoke katika mapenzi yake. Anapokubariki Yesu anabaki kuwa Bwana. Ukinunua ndege leo, Yesu abaki kuwa Bwana. Si eti umebarikiwa leo mpata gari sasa ukuji kanisa. Si eti biashara leo imeinuliwa leo huwezi enda kumwabudu Bwana. Unasema una waste time yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nifanyeni ibada, sina time. Hauna time maana umepata. Wakati ulikuwa unamtafuta Bwana. Bwana anataka ile juhudi ambayo unaanza nayo leo ndio uendelee nayo kesho, uendelee nayo kesho kutwa, uzidi kuendelea na kuzidi kuendelea, more and more. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma 2 Corinthians chapter 9 verse 8 inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Bwana ni kuwa anapozidi kukubariki uendelee zaidi, uzidi kwa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua saa zingine tunasema ni neema. Neema nayo inatafuta watu walio na discipline.
No.
Neema haitaki confusion.
No.
Neema ya Bwana kuendelea inahitaji uendelee mahali kuna discipline.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema ya Bwana inataka watu ambao wanamheshimu Bwana. Bwana akisema twende mikesha, kama ni sauti ya Bwana umehakikisha na ni twende. Akisema tuje ushirika, kama ni sauti ya Bwana na tuje. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke compromise, tunasema ni neema. Neema inafanya kwa wanaozidi kutenda wema. Kwa hivyo neema inataka wewe uzidishe bidii, uzidishe bidii. Kwa hivyo Bwana amekuhakikishia baraka za mijini ni zako, baraka za mashambani ni zako, baraka za manyumba mazuri ni yako, baraka ya kila aina unatamani ni yako wewe. Kwa hivyo mheshimu tu Bwana. Pokea hiyo neema ya baraka za Bwana. Baraka ya mijini pokea, baraka ya mashambani pokea, baraka ya kuenda juu pokea, baraka ya kuendesha pokea, baraka ya kuwa na majumba mazuri pokea, baraka ya mashamba pokea, baraka ya ukubwa pokea, baraka ya neema pokea. Pokea hiyo baraka za Bwana, maana umeamua utamtii Bwana, maana umeamua utasikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusikia sauti ya Bwana kwa bidii. Tenda kwa bidii, tenda kwa utimilifu, na Bwana atakuinua. Hivyo viwango vitabadilika. Naomba praise and worship wakuje tunapoomba ombi tunamalizia. Viwango vyetu ni sharti zibadilike. Mapenzi ya Bwana ni viwango vyetu vibadilike. Viwango vyetu vinaenda kubadilika. Nataka tumwambie Bwana kwa muda mfupi kuwa umesikia neno lake, kuwa baraka za Bwana zinakungojea, baraka zinazopitiliza, baraka zinazopita viwango vyako, baraka zinazopita maombi yako zinakungojea. Lakini Bwana anataka uwe mtu wa kusikia sauti yako kwa bidii. Mwambie tu Bwana, nitatii sauti yako. Nitakaposikia sauti yako nitalitii. Nitakaposikia sauti yako nitalitii. Nitakaposikia neno lako nitalitii. Nitakapoomba Bwana uninenee, nitatii sauti yako. Maana Bwana umenihakikishia kuwa nitakaposikia sauti yako kwa bidii. Mwambie tu Bwana, asante Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, nasema ni asante kwa neno lako, maana Bwana mapenzi yako ni makuu juu yetu, maana Bwana una mpango mwema juu ya maisha yetu. Baba, mara mingi tumekuwa tunataka baraka zako, lakini tumekuwa tunakuacha Bwana. Ila leo Bwana tumeweka kauli kuwa tutakufata kwa bidii, tutalitii sauti yako kwa bidii, tutatimiza kulingana na mapenzi yako, tutatenda kadri ya mapenzi yako. Uinuliwe Jehova, ubarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini,